Ni ukweli usiopingika ya kwamba tupo katika kipindi ambacho ni kigumu sana. Tupo katika kipindi ambacho kwa kweli kuna changamoto nyingi sana. Tupo katika kipindi ambacho dunia inakwenda kwa kasi sana. Tupo katika kipindi ambacho mambo pia yamekuwa ni mengi sana, kwa sababu tofauti na miaka ya nyuma. Na maana vita ambavyo vilipiganwa mwaka 1812 mpaka 14 kati ya Urusi na Ufaransa chini ya Bonaparte ni tofauti sana na vita ambavyo vilipiganwa mwaka 914 kati ya Mjerumani na manyang'au wa Kimagharibi. Na vita vya pili vya kwanza vya dunia ni tofauti sana na vita vilivyopiganwa mwaka 1939 mpaka 45. Na vita vya miaka ya kuanzia miaka ya 50 kati ya Korea Kaskazini na Marekani, miaka 67 mpaka 85 kati ya Vietnam na Marekani, miaka 79 mpaka 80 kati ya vikosi vya Urusi Afghanistan ni tofauti mno, kwa sababu kipindi hiki sasa hivi mambo yamebadilika, mambo yamekuwa sio mambo. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye ni mshabiki wa Yanga hapa ananiambia kwamba usiposhambuliwa na Urusi basi utashambuliwa na mtaalamu Mayele. Mambo ya Yanga haya. Lakini hata hivyo ifahamike tu ya kwamba kizazi kigumu siku zote katika historia, watu lazima wajue katika historia ni kwamba kizazi kigumu siku zote huwa mara nyingi sana huwa kinaandaa mazingira mepesi sana. Mazingira mepesi sana. Kizazi kigumu kinaandaa mazingira mepesi sana. Mpaka sasa hivi tupo katika kizazi ambacho kizazi kigumu kinaandaa mazingira mepesi na pia kinaandaa kizazi dhaifu. Ndivyo jinsi ilivyo, kwa sababu kama wazee wetu walipigania uhuru wa nchi wa Afrika nzima, wakafa, wakanyongwa, wakateswa, wakanyanyaswa, lakini tukapata uhuru. Manake kile kilichopita wakina Kwame Nkrumah, wakina nani hawa, Ian Khama labda, Sam Nujoma, wakina Agostinho Neto, na kule wakina Phila Ndandwe na wengine wengi Afrika, hawa wote kile ni kizazi kigumu ambacho kilikuwa kinapigana katika kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira mepesi. Lakini pia mazingira mepesi mara nyingi, mazingira laini laini mara nyingi huwa yanatengeneza kizazi dhaifu. Ndivyo jinsi ilivyo mpaka sasa hivi hapa tulipo. Kizazi dhaifu na chenyewe pia mara nyingi huwa kinaandaa mazingira magumu. Kwa mazingira magumu inapokuwa, hali inapokuwa ngumu kiuchumi, hali inapokuwa ngumu kisiasa, kutokuelewana, sintofahamu, vita, magonjwa, basi mara nyingi hali hiyo hutengeneza kizazi kingine kigumu. Sasa ni swali lako wewe mpenzi mtazamaji ama mpenzi msikilizaji, ni kwamba je, sasa hivi tupo na kizazi kipi? Tupo na kizazi kigumu ama kizazi dhaifu? Tupo katika mazingira magumu ama tupo katika mazingira ambayo ni rahisi? Lakini mimi hoja yangu ni kwamba siku zote katika ulimwengu wa sasa tupo katika dunia ambayo kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaikumba dunia, ni nyingi sana. Sasa nije katika upande wa vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine kati ya Urusi na Ukraine. Ndio maana mtaalamu wangu Mgonja anasema ya kwamba vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine na Urusi sio vita kati ya Mrusi na Ukraine. Watu lazima wafahamu hilo. Sio vita kati ya Urusi na Ukraine. Vita ambavyo vinaendelea ni vita kati ya Urusi na Marekani. Ni vita kati ya wa mashariki na wa magharibi. Yaani kwamba wa mashariki na wa magharibi ndio wanapigana sasa hivi tunavyoongea. Ndio maana Malioja, mchambuzi mwenzangu, anasema kwamba mtaalamu Mpoki, katika kuna nguvu zipo tatu. Kuna nguvu tatu ambazo watu hawazifahamu. Nguvu hizo zipo mahususi kwa ajili ya kuangusha utawala wa Marekani, kwa sababu Marekani imekaa kileleni muda mrefu. Kwa kipindi cha miaka 100 sasa hivi Marekani yupo kileleni muda mrefu sana, na unapofika kileleni hamna shida, bila shaka utashuka tu, ndivyo jinsi ilivyo. Sasa kuna nguvu ziko tatu ambazo zinapanga vikali, piga wagaragaza, lazima wamshushe Marekani. Sasa ndivyo jinsi historia ilivyo. Kwa hiyo vita hivi ni kati wa mashariki na wa magharibi. Kwa mfano ukiangalia Urusi haelewani na Marekani kwa kipindi kirefu sana. Angalia pia upande wa China vile vile. China naye haelewani na Marekani kwa kipindi kirefu sana. Angalia pia upande wa Iran, naye haelewani na Marekani kwa kipindi kirefu sana.
Angalia mataifa ya Mashariki ya Kati, mataifa mengi sana Mashariki ya Kati hawamuelewi Marekani mpaka hivi tunavyoongea. Kwa hiyo kifupi ni kwamba ni kuna nguvu mbili kama sio tatu ambazo zinapambana kuhakikisha kwamba wanamshusha Marekani. Sasa swali ni je, Marekani ni taifa lenye nguvu duniani? Jibu linaweza kuwa ni ndio ama jibu linaweza kuwa ni hapana. Hebu tuangalie hii statement hapa inasemaje. Inasema hivi, currently only United States fulfills the criteria to be considered as a superpower. Anasema however, the United States is no longer the only uncontested foremost superpower and the world's sole hyperpower to dominate in every domain: military, culture, economy, technology and diplomacy. Hii ni moja ya sentensi zao au wao wenyewe wanasema kwamba taifa pekee mpaka sasa hivi ambalo lina vigezo vya kuitwa kama taifa kubwa lenye nguvu duniani basi ni Marekani. Lakini hata hivyo Marekani sio taifa tu pekee ambalo lina hizo criteria zote ambazo nimezitaja hapo, kwamba taifa kubwa lazima uwe na nguvu kiuchumi duniani. Utakumbuka uchumi wa Marekani mpaka sasa hivi ni GDP dola za Kimarekani trilioni 22 mpaka sasa hivi tunavyoongea. Na pia lazima taifa liwe na utamaduni uliokomaa, utamaduni bora, utamaduni imara uliokomaa. Lakini pia taifa hili lazima pia liwe na teknolojia kubwa kiuchumi. Lakini ukiangalia upande wa teknolojia, je, Marekani ndio taifa pekee ambalo lina teknolojia kubwa duniani? Jibu ni hapana. Je, kwenye upande wa uchumi, je, Marekani ndio taifa pekee lenye uchumi mkubwa duniani? Jibu ni hapana. Je, kwenye upande wa teknolojia, Marekani ndio taifa lenye teknolojia kubwa duniani? Jibu ni hapana. Je, kwenye upande wa kijeshi, je, Marekani ndio taifa lenye jeshi kubwa duniani? Jibu ni hapana. Je, kwenye upande wa ushawishi ulimwenguni, Marekani ndio taifa lenye ushawishi mkubwa duniani? Jibu ni hapana. Je, kwenye upande wa kiviwanda, je, Marekani ndio taifa pekee ambalo limeendelea kuviwanda kuliko taifa lote duniani? Jibu ni hapana. So anasema however, ukisoma huku vizuri wazungu hawa anasema currently the only United States fulfills the criteria to be considered as a super power in the world. But however, the United States is no longer the only uncontested foremost superpower and the world's sole hyperpower to dominate in every domain, military, economically, technologically and diplomacy. Yani kwamba however, the United States is no longer the only contested superpower in the world. Kwamba mbali na kwamba Marekani ni taifa kubwa lenye uchumi mkubwa duniani, lakini bado mpaka sasa hivi Marekani sio taifa pekee ambalo limejithibitisha ama limekamilika katika kila sekta, kidiplomasia, kisiasa, katika mambo ya uchumi, katika mambo ya teknolojia, katika mambo ya utamaduni, katika mambo ya ushawishi. Sio taifa pekee. Kwa maana ni kwamba mpaka sasa hivi kumbe Marekani, kumbe kuna upinzani mkubwa. Kumbe kuna upinzani mkubwa ambao Marekani anakumbana nao katika maisha yake. Kwa nimesema kwamba mpaka sasa hivi Marekani taifa kubwa lenye nguvu, lakini je, ni Marekani iko peke yake? Tumekubaliana kwamba jibu ni hapana. Kuna mataifa mengine ambayo yanakuja kwa kasi sana. Mfano wa taifa hilo, mfano wa taifa la China yupo kasi sana. Mfano taifa la India yupo kasi sana. Sababu pia wakati mwingine ili uwe taifa kubwa unahitaji kuwa na watu. Population ya Marekani mpaka sasa hivi kama sikosei, kulingana na taarifa za mwaka 2020 21 au 2022 wako milioni 333 mpaka sasa hivi. Hiyo ndio population ya Marekani. Na rate ya kuzaliana nchini Marekani ndogo mno hivi tunavyoongea. Kwa hiyo ili uwe taifa kubwa, sababu uwe taifa kubwa lazima uwe na rasilimali watu. Ashie kusema Julius Kambarage Nyerere, ili uwe taifa kubwa lazima uwe na rasilimali watu. Ukiwa na rasilimali watu basi uwe na siasa safi. Mambo mawili ya kuzingatia ili uwe taifa kubwa. Lakini cha muhimu hapa uwe na rasilimali watu. Bila kuwa na watu wengi duniani hauwezi kuwa taifa kubwa hata siku moja. Na hata kama utakuwa taifa kubwa, utakuwa taifa kubwa kwa mgongo wa watu wengine, kama wanafanya Marekani sasa hivi. Ni taifa kubwa ambalo anamiliki maeneo mengi duniani, anatawala katika sehemu nyingi duniani. Kwa sababu lakini yeye kama yeye hawezi kuwa taifa kubwa kwa muda mrefu kwa sababu hana rasilimali watu. Angalia taifa la China hivi tunavyoongea. China ameanza kuwa na criteria, ameanza kuwa na vigezo Vya kuwa considered as among of the foremost super nation in the world, kama taifa kubwa lenye nguvu duniani. Angalia population ya China. Population ya China wako watu bilioni 1, kama sio pointi 3, kama sikosei mtanirekebisha hapo, pointi 3 pointi 4 hivi tunavyoongea. China bilioni 1 ni wengi mno, ni wengi mno hawa watu. Ukiangalia taifa lingine la pili kwa kuwa na watu wengi duniani ni taifa la India, ambao wengi mnalichukulia poa, lakini Wahindi wanakuja kwa spidi kubwa sana. Wahindi wanakuja kwa kasi ya ajabu. Wahindi wa sasa hivi sio Wahindi wa miaka ya 1975 bana saba, kipindi cha Indira Karamchand Gandhi, waziri mkuu wa kwanza wa taifa hilo. India leo inakuja spidi sana katika uchumi, kuja spidi sana kiushawishi, inakuja spidi sana kiteknolojia. India wa leo wameanza na wenyewe kudominate soko la dunia. India unayoiona leo, naweza mkawa mnaichukulia poa, lakini wako vizuri sana. Na India wako bilioni 1 pia pointi 3 vile vile. So umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba Marekani peke yake ina watu milioni 300, milioni 333, lakini katika watu milioni 333 Marekani peke yake wanawake wako milioni 166. Hiyo ni Marekani peke yake. Milioni hao ni wanawake milioni 166. Na pia vile vile wazee pia ni wengi nchini Marekani. Ifahamike pia hivyo kwa sababu ni kama unavyoona Japan. Japan ni taifa ambalo limeendelea sana. Lina uchumi mkubwa, kama sio GDP, kama GDP yake sio dola za Kimarekani trilioni 4, itakuwa ni trilioni 3, lakini trilioni 4 na hisi hiyo ni Japan. Sasa 4 3, lakini sasa ukiangalia Japan ndo nchi duniani ambayo ina wazee wengi. Sasa wazee hawawezi kusustain ama kuchangia pakubwa katika maendeleo ya kiuchumi. Ni ngumu mno, ni ngumu mno. Ndio maana Japan hawezi, ataendelea kuwa hivyo hivyo, lakini hawezi kuwa taifa kubwa kwa kipindi cha miaka 50 ijayo, hawezi kuwa taifa kwa sababu wazee wengi sana nchini Japan. Ukiangalia nchini China ya leo yenye watu bilioni si mchezo, watu bilioni 1.3, ambapo China ndo taifa duniani lenye vijana ama wanaume wengi ambao wanachangia pakubwa katika uzalishaji. Maanake China wanaume ni wengi kuliko wanawake, hilo liko wazi. Unaweza ukatafiti pia. Lakini pia angalia taifa la India. India ndo taifa pekee duniani lenye watu wengi pia na nafasi ya pili, lakini India hiyo hiyo ndo taifa ambalo pia lina wanaume wengi duniani. Yaani ukitoa India, ukitoa China, mataifa yote yaliyobaki wanawake ni wengi. Yote yaliyobaki wanawake ni wengi. Lakini ukichukua India na China, wanaume ni wengi duniani. Najua bado huwezi kunielewa hapa, nitakuja kulifafanua hili wakati mwingine. Kwa hiyo je, Marekani ndio taifa kubwa pekee duniani lenye nguvu? Jibu ni hapana, yako mataifa mengine yenye nguvu kuizidi Marekani mpaka hivi tunavyoongea. Na mpango uliopo kama nilivyosema, nguvu ambazo zinavutana, vita ambavyo vinaendelea Mashariki ya Kati, vita ambavyo vinaendelea huko Ukraine na Urusi, mvutano ambao upo kati ya Marekani na China, migogoro ya hapa na pale, umaskini Afrika, vita wenyewe kwa wenyewe, ni mpango mkakati ambao upo kwa ajili ya kushusha nguvu ya Marekani pale ilipo leo tunavyoongea. Sasa baadhi ya tafiti zinasema kwamba ifikapo mwaka 2050, nisikilize kwa umakini hapa kidogo. Ifikapo mwaka 2050 ni kwamba taifa la kwanza kiuchumi lenye nguvu duniani namba 1 itakuwa ni China. 2050 hapo. Kwa ambao mna miaka 20 sasa hivi, 30 ya Mungu mengi, mtaweza mtakuwepo kipindi hicho, tutakuwepo wengi tu, Mungu atusaidie inshallah, kama wanavyosema ndugu zangu Waislamu, tushuhudie mabadiliko haya makubwa, mageuzi makubwa ya kiuchumi. Hata hivyo tumeshaanza kushuhudia kutoka China. Kwa hiyo sababu ukiangalia kwa lugha nyepesi ni kwamba katika baadhi ya maeneo Marekani anaachwa pakubwa mno. Sasa hivi Mchina ndo anaongoza kwa usambazaji wa bidhaa duniani, kamwacha Marekani. Kamwacha Marekani. Sasa hivi Mchina ndo anaongoza, teknolojia yake inakuwa kwa kasi kubwa duniani. Sehemu hiyo pia anachuana na Marekani. Umeona? Sasa hivi Mchina ndo anaongoza kwa uwekezaji mkubwa duniani. Sasa kwenye upande wa ujenzi, construction engineering, anaongoza Mchina. Sasa hivi Mchina ndo taifa ambao anaingiza pesa nyingi kwa siku duniani. Kuna sehemu nyingi sana ambapo Mchina anamwacha Marekani, sehemu nyingi sana. Mchina ndo taifa ambalo lina watu wengi sasa hivi duniani. Mchina huyo huyo ndo taifa ambalo mbali na kwamba jeshi lake sio bora sana, Lakini wana jeshi kubwa duniani. Umeona? Mchina huyo huyo ana ardhi kubwa pia. Ardhi maana huwezi kuwa taifa kubwa kama hauna ardhi. Itakuwa ni uongo, itakuwa tunadanganyana. Ili uwe taifa kubwa lazima uwe na ardhi ya kutosha. Ndivyo jinsi ilivyo, na itabaki kuwa hivyo na iendelee kuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna maeneo mengi sana, na Mchina huyo huyo sasa hivi anamzidi Marekani katika maeneo mengi kiushawishi ulimwenguni, duniani. Umeona? Na Mchina huyo huyo leo ndo taifa ambalo linaongoza sasa hivi kwa kutoa misaada mingi ulimwenguni. Ni Mchina huyo huyo. Kwa muda mchache kuanzia miaka 1980, miaka 2000, mwaka 2010 mpaka sasa hivi, China ndo taifa ambalo limejidhatiti, limetoa misaada mingi na Afrika nzima, zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 400 Mchina amewekeza katika ujenzi Afrika. Nenda Asia, nenda Mashariki ya Kati, nenda Amerika Kusini, mwekezaji mkubwa, mjenzi mkubwa wa miundombinu, madaraja, viwanja vya ndege, ni Mchina. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo sasa hivi tunavyoongea ni kwamba Marekani ameachwa pakubwa sana na serikali ya China. Na niseme tu wazi kwamba tunakubaliana wote kwamba Marekani ni taifa kubwa lenye nguvu kiuchumi duniani, lakini tayari hayuko peke yake. Hayuko peke yake kama wengi wanavyodhani. Kuna China yuko pale, kuna Umoja wa Ulaya pia usisahaulike. Umoja wa Ulaya ni moja pia ya mataifa yenye nguvu, lakini wana uchumi wao ni mdogo sana, kwa sababu wengi wao nimesema mwanzo kwamba gross domestic ya mataifa ya Ulaya hakuna taifa hata moja ambalo lipo kwenye trilioni 5 kwenda 6. Hakuna, wengi wanaishia 2 3. Hiyo ni GDP au GNP ya mataifa ya Ulaya. Kwa hiyo ukiangalia kifupi ni kwamba ifikapo mwaka 2050 kama nilivyosema, watafiti wa mambo, wana uchumi mbalimbali, wachambuzi mbalimbali wanasema kwamba hapana, hapana. Mchina atakuwa namba 1 kiuchumi duniani ifikapo mwaka 2050. Lakini hata hivyo kama hiyo haitoshi basi, fahamike tu kwamba ifikapo mwaka 2050 vile vile taifa la pili, na sijasema itakuwa na uchumi kiasi gani. China itakuwa na uchumi wenye thamani ya trilioni 44. Trilioni 44 kwa kipindi hicho, na itakayofuata hapo itakuwa ni taifa la India. India atashika nafasi ya pili kwa uchumi mkubwa duniani ifikapo mwaka 2050. India atakuwa na dola za thamani, uchumi wake utakuwa na thamani dola za Kimarekani trilioni 38 kama sikosei hapo. Huyu atakuwa 40 na kitu 38, huyu atakuwa ni India. Na taifa la tatu kwa kuwa na uchumi mkubwa ifikapo 2050 duniani itakuwa ni Marekani, ambaye anakadiriwa kwamba atakuwa na uchumi wa dola za Kimarekani trilioni 38, tofauti na sasa ambao ana uchumi wa dola za Kimarekani trilioni 22. Ifikapo mwaka 2050 Marekani atakuwa amedrop, atakuwa ameshuka, atakuwa na uchumi wa dola za Kimarekani trilioni 34 mpaka trilioni 38 ifikapo mwaka 2050. Kwa hiyo mpango uliopo mkakati ni kwamba ni wa kushusha serikali ya Marekani kiuchumi mpaka sasa hivi ndio mpango ambao uliopo. Na ifikapo mwaka 2026 wasipokuwa makini Marekani 26, basi Marekani atakuwa sio taifa tena lenye ushawishi duniani kama sasa hivi. Ushawishi umepungua pakubwa mno, pakubwa mno. Marekani sasa hivi hasikilizwi sana, sio dominant, adominate kila kona. Baadhi ya maeneo yuko vizuri, baadhi ya maeneo anapwaya, baadhi ya maeneo yuko, baadhi ya maeneo anapwaya. Ndivyo jinsi ilivyo, huwezi kuwa kileleni maisha yako yote. Ila kwa sasa basi tumpe pongezi zake kwamba yuko juu, lakini hayuko peke yake, wako na wenzake pia, na tunaita balance of power. Na baada ya kusema hayo, turudi kidogo katika upande wa vita ambao vinaendelea huko kwa ndugu zetu huko ambao wanaendelea kunyukana, ambao hawalali, hawachoki wala hawapoi huko nchini Urusi, ambapo tumeshuhudia mpaka sasa hivi ni kwamba kuna changamoto kubwa sana ambazo zinaendelea na vita bado vinapigwa kama kawaida, na bado tumeshuhudia ushambulizi mkali ukiendelea kutokea. Bado tumeshuhudia wanajeshi wa Urusi wa Ukraine wameendelea kujisalimisha vile vile, na tumeshuhudia pia vile vile onyo kali imeendelea kutolewa na baadhi ya maafisa wakubwa wa ngazi za juu kutoka nchini Urusi. Hata hivyo bado hali ni mbaya sana, bado hali ni tete. Afe kipa ama abakwe beki, bado hali ni mbaya sana nchini Ukraine, na bado wananchi wanaendelea kuteseka, na mara nyingi wanaoteseka ni wakina mama na watoto.
Na niseme tu wazi kwamba katika jiji la Mariupol huko nchini Ukraine, vikosi vya wanajeshi wa Ukraine wametakiwa sasa ya kwamba wajisalimishe. Kama sio kujisalimisha, basi wategemee shambulizi kubwa kutoka upande wa Urusi. Tumeshuhudia pia rais wa huyu nani Bi Ursula, ambaye naye Bi Ursula rais wa Umoja wa Ulaya amekuwa ni moja ya viongozi ambao wameshiriki kikamilifu sana katika kuchochea mgogoro ama vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine. Nini maana ya uongozi? Wazungu wameamua sasa waingie vitani. Wazungu sasa mambo ya negotiation, diplomacy, tukae tuzungumze, wamesema hapana. Sasa wazungu wameamua waingie vitani. Umoja wa Ulaya nilisema mwanzo umekwisha changia dola za Kimarekani isiyopungua bilioni 1.8 kuisaidia Ukraine. Na Marekani mpaka sasa hivi amekwisha changia Ukraine dola za Kimarekani bilioni 3 mpaka sasa hivi kuisaidia Ukraine. Na Bi Ursula Leyen, huyu rais wa Umoja wa Ulaya ambaye chaguliwa mwaka 2019, amesema ya kwamba hakuna haja ya kupeleka silaha nyepesi nyepesi nchini Ukraine. Hakuna haja ya kupeleka silaha ambazo hazina nguvu. Ameyataka mataifa ya Ulaya yote yapeleke silaha nzito nzito, yapeleke silaha kubwa kubwa, yapeleke makombora masafa marefu, yapeleke makombora ya kati, yapeleke makombora mazito mazito kwa ajili ya kupambana na uvamizi wa Vladimir Putin nchini Ukraine. Japo Putin anasema kwamba yeye hajavamia, anafanya operation muhimu ya kuwasaka manyang'au ambao wamekuwa wakihusika na mauaji ya Warusi wengi nchini Ukraine. Anafanya operation. Na tumeshuhudia pia vile vile baadhi ya makombora ya masafa ya kati yameshatumwa nchini Ukraine. Tumeshuhudia pia baadhi ya Firefinder, vifaa vya kisasa zaidi kutoka Marekani vya kujua maadui wako wapi, vya kujua makombora yanatokea wapi, imeshatumwa nchini Ukraine. Tumeshuhudia pia baadhi ya ndege hatari za kivita zenye uwezo wa kushambulia kilomita 100 mpaka 120 kwa umbali huo zimeshapelekwa nchini Ukraine. Tumeshuhudia pia baadhi ya tank destroyer kutoka Marekani zimeshaingizwa nchini Ukraine. Kwa mpaka sasa yameingia makombora mazito mazito, zimeingia silaha nzito nzito tayari kwa vita kamili kuanza. Lakini tumeona pia upande wa Vladimir Putin ameonya na ameendelea kuonya kwamba ole wenu, na usiku wa kuamkia leo mnamo tarehe ngapi? Mnamo tarehe 17, tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2022, Vladimir Zelensky, no, Vladimir Putin, mbabe wa kivita huyu, jasusi wa zamani wa KGB, rais ambaye amedumu madarakani kwa muda wa miaka isiyopungua 23 mpaka leo, ameshatuma ujumbe, nataka ultimatum letter. Ametuma ujumbe kamili, ametuma ujumbe mahususi kwa taifa la Ukraine ya kwamba kaeni mkao wa kula, kaeni mkao wa kula, kuna mawili, aidha muamue kujisalimisha wenyewe au muamue kugeuza kuwa majivu, kwa sababu ameonya kwamba kwa uchochezi huu unaoendelea, mataifa magharibi, atatumia mabomu, makombola mazito mazito, kitu ambacho atawaacha midomo wazi, ataacha dunia inashangaa. Kwa ameionya na barua imeshatuma. Itakumbuka pia Vladimir Putin aliandika barua pia Washington. Aliandika barua mnamo tarehe 13, 14, Vladimir Putin na serikali yake waliandika barua kuitaka serikali ya Marekani iache mara moja kupeleka silaha nzito nzito nchini Ukraine. Iliandikwa barua. Na mnamo tarehe 16, 17 leo kuelekea 18, pia Vladimir Putin ameandika barua vile vile nyingine, barua ya pili kwa serikali ya Ukraine, kwa Vladimir Zelensky, na imeshafika ya kwamba wachague moja, aidha kujisalimisha ama muendelee na vita ili yeye atumie makombora mazito mazito kuwanyamazisha. Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba inasemekana Jumapili ya leo itakuwa ni Jumapili hatari yenye mashambulizi mengi zaidi nchini Ukraine. Na amesema kama sio Jumapili ya leo basi itakuwa ni mwanzoni mwa wiki inayoanza kesho Jumatatu. Itakuwa ni wiki ya machafuko, itakuwa ni wiki ya maangamizi, itakuwa ni wiki ya mashambulizi nchini Ukraine. Maneno hayo sio maneno yangu mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, hapana, ni maneno ya Vladimir Putin mwenyewe na serikali yake ambao wanasema sasa wanaenda kutumia silaha nzito nzito. Na kuna mwanzo kabisa ilionekana wazi kwamba wamejiondoa Wamejiondoa nchini Kiev, wamerudisha majeshi, lakini ukweli ni kwamba ilikuwa ni mbinu za kivita. Kitendo cha Urusi kujiondoa katika jimbo la Kiev kurudi nyuma ni mbinu za kivita. Ndani ya wiki hii toka tarehe 12 mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba Vladimir Putin ameendelea kushambulia jiji la Kiev. Kwa bado vita vinaendelea, lakini kikubwa ni kwamba siku zote vita haviwezi kupiganiwa katika taifa la Marekani, ndivyo jinsi ilivyo, na Marekani ndio tabia yake, amekuwa ni muda mrefu sana ni mtu wa kuchochea vita. Sasa kinachoendelea kufanya ni kwamba Ukraine inaenda kugeuka kwa uwanja wa vita. Ukraine inaenda kuwa Syria ya Mashariki ya Kati, kwa maana kwamba sasa hivi hakuna tena mlango wowote, hakuna mlango wowote wa mazungumzo. Sasa hivi ni vita kamili ambavyo vinaenda kutokea, vita ambavyo vitakuwa na maafa na majanga makubwa kuliko vita ambavyo tumewahi kuvishuhudia hivi karibuni tangu vita vya mwisho kabisa vya pili vya dunia vya mwaka 1945, vita ambavyo vilihitimisha utawala wa baba wa kivita Adolf Hitler, baba wa kivita mwingine aliyefahamika kama Benito Mussolini, na baba wa kivita mwingine Adolf Eichmann na viongozi wengine. Hata hivyo bado kuna mengi sana ya kujifunza, bado changamoto ni nyingi, bado mgogoro ni wa moto sana, na Vladimir Putin ameshavipanga vikosi vyake vya nyuklia, ameshapanga majeshi yake vizuri, na bado ameomba vikosi vyote vya Ukraine ambavyo vipo katika mji wa Mariupol vijisalimishe. Na vikosi hivyo vya katika mji wa Mariupol, wajeshi wasiopungua 1000 wanasubiri amri kutoka serikali kuu ya Kiev ili wajisalimishe. Lakini hata hivyo serikali kuu ya Kiev imesema kwamba wasijisalimishe, waendelee kupigana. Na Urusi ameonya kwamba wanajeshi wote ambao katika mji wa Mariupol ambao wamegoma kujisalimisha wamepewa masaa yasiyopungua 24 tu wajisalimishe. Nje hapo watakumbana na kichapo kitakatifu ama kichapo kikali sana. Yango ni hayo tu, wanasema washabiki wa Yanga ya kwamba usiposhambuliwa na Urusi basi utashambuliwa na Mayele. Hata hivyo ugomvi wako wewe na jirani yako usije ukathubutu kuwashirikisha wapita njia. Ulikuwa nami Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Asante.